Sema na Mungu Online TV, we are here for God.
Shalom shalom, wana wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu, maana amenipa neema na kibali cha kuwa mzima wa afya, si kwa uweza wangu wala kwa akili zangu, bali ni kwa uweza wake na mapenzi yake, na misifa, heshima na utukufu ninamrudishia yeye. Mwana wa Mungu, nikupe hongera pia nawe, Mungu amekupa neema na kibali cha kuwa mzima ili upate kujifunza maneno ya Bwana katika madhabahu yetu ya Sema na Mungu. Pia nikupe pole wewe ambaye unapitia wakati mgumu, shida, tabu na magonjwa. Endelea kujinyenyekesha mbele za Mungu. Mungu yupo na Mungu anaweza atakuponya na utakuwa salama. Nikukaribishe, mimi naitwa Anthony na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu inayopatikana maneno ya Bwana ambayo ni chakula chetu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, siku ya leo Mungu ametupa neema na kibali tukapate kujifunza neno la Bwana, ambapo kichwa cha somo kinasema moyo wa kusamehe na kuachilia. Kichwa cha somo kinasema moyo wa kusamehe na kuachilia. Mwana wa Mungu, kila mmoja anapaswa kuwa na moyo wa kusamehe makosa kwa mwenzake. Haijalishi watu wamesema nini katika maisha yako, haijalishi watu wamekuumiza kwa kiasi gani, lakini unapaswa kuwa na moyo wa kusamehe na kuachilia. Sio kusamehe tu, maana unaweza ukasamehe lakini usiachilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasamehe kosa lakini usiachilie, ukamsamehe lakini ukabaki na uchungu ndani yako. Lakini leo, siku ya leo, Mungu ametupa neema na kibali tujifunze namna ya kusamehe na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni wengi wanaumizwa, ni wengi ndani ya mioyo yao wanaumizwa, ni watu wengi wanatukosea katika maisha yetu, na watu ambao wanatukosea ni watu wa karibu na sisi. Kwa hiyo pasipokuwa na moyo wa kusamehe mbele za Mungu, tusipoweza kuwasamehe wenzetu wanaotukosea, hata naye Mungu hawezi akatusamehe sisi makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akusamehe dhambi unazozitenda, nawe unalo jukumu la kuwasamehe rafiki zako, la kuwasamehe maadui zako, la kuwasamehe wanaokuzunguka, ili naye Mungu akusamehe katika maisha, ili naye Mungu akusamehe dhambi unazozitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana. Ili Mungu akusamehe dhambi zako, nawe wapaswa kuwasamehe marafiki zako, kuwasamehe maadui zako, wale ambao wamekutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Yusufu. Yusufu ndugu zake wa karibu ndio hao hao ambao walitaka kumuua. Maana walipomuona wakasema, tazama bwana ndoto anakuja, tumuue, kwa sababu ya chuki iliyokuwa ndani mwake. Ndugu zake hao hao ndio ambao walienda kumuuza utumwani, wakamuweka mbali na baba yake. Lakini baadaye Yusufu alipokuja kuwa waziri mkuu, aliweza kuwasamehe ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusamehe ni lazima tusamehe, maana tusipowasamehe ndugu zetu, tusipowasamehe wenzetu, naye Mungu aweza akatusamehe sisi makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni watu wengi wamekuwa na uchungu ndani ya mioyo yao kwamba kwa nini baba amenitenga, mama amenitenga, mme wangu, mke wangu. Wanashindwa kuachilia lile kosa ambalo mtu amekutendea. Maana unaposamehe, unapoachilia, ndani ya moyo wako unapatikana na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasome neno la Bwana hapa. Maana Mungu anapendezwa na moyo wa kusamehe. Maana hata yeye alisema, kwa maana mkiwasamehe watu wote, mkiwasamehe watu makosa yao, naye Baba wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na moyo wa msamaha. Mungu anapendezwa na moyo wa kusamehe. Maana tukiwasamehe marafiki zetu makosa yao, naye Mungu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, atatusamehe makosa yetu na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasome neno la Bwana hapa kupitia Mathayo Mtakatifu 6:14. Neno la Bwana linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Mwana Mungu, unaposamehe mwenzako makosa, haijalishi amekutendea nini katika maisha yako, haijalishi amefanya nini katika maisha yako, endapo utakuwa na moyo wa kusamehe, naye Mungu atakusamehe wewe makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwezi kwenda mbele za Mungu kasema naomba toba. Huwezi ukaenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu nisamehe, akati wewe mwenyewe umeshindwa kuwasamehe ndugu zako huko nyuma.
Hauwezi ukaenda mbele za Mungu na Mungu akakusamehe eti unaomba Mungu, naomba unisamehe, akati wewe mwenyewe mwanadamu umeshindwa kuwasamehe rafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Samehe na uachilie. Kama unahitaji kuona amani ndani ya moyo wako, lazima uwe ni mtu mwenye moyo wa kusamehe na kuachilia ili upate amani katika maisha yako. Mungu anasema tusipoweza kuwasamehe ndugu zetu, naye Mungu aweza akatusamehe sisi makosa yetu. Mwana Mungu, yamkini umekosana na mume wako, yamkini umekosana na mke wako, yamkini umekosana na marafiki zako, yamkini umekosana na majirani zako, yamkini umekosana na wazazi wako. Nenda waambie nimeachilia. Nenda ukubali kuwasamehe. Kama unahitaji kuiona amani ndani ya moyo wako, lazima ukubali kusamehe makosa. Lazima ukubali kuwasamehe maadui zako. Haijalishi walifanya nini katika maisha yako, lakini ukiwa ni una moyo wa kusamehe, naye Mungu atapendezwa nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tumepishana na baraka za Mungu. Kuna watu wengi wanaona maisha yao hayasongi, lakini hawajui tatizo nini. Tatizo ni kutokusamehe. Maana hata kutokusamehe ni dhambi. Maana ni amri Mungu alisema ya kuwa tusameheane sisi kwa sisi. Maana tusipowasamehe wenzetu, naye Mungu aweza akatusamehe makosa yetu. Alisema samehe 7 mara 70. Kwa hiyo ni kusamehe pasipokuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na moyo wa kusamehe. Naomba tuende hapo 15, Mathayo Mtakatifu 6:15 anasema, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiposamehe watu makosa yao, usiposamehe adui zako makosa yao, naye Mungu aweze kukusamehe wewe makosa yako. Haijalishi hata kama hajaja kukuomba msamaha, wewe kubali, mwambie Mungu, ninamsamehe mtu huyu. Mungu, ninamsamehe mume wangu. Mungu, ninamsamehe mke wangu. Naomba umsamehe, ninaomba nimsamehe, ninaachilia toka ndani ya moyo wangu ili niweze kuwa na amani ndani ya moyo wangu. Maana neno la Mungu linasema tusipowasamehe makosa yao, wala Mungu wetu aweze akatusamehe sisi makosa yetu. Anahitaji sisi tusamehe marafiki zetu. Anahitaji sisi tuwasamehe maadui zetu. Anahitaji sisi tuwasamehe waliotukosea, ili nasi twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, tunaomba tusamehe kwa sababu naye tumemkosea aliyo mengi. Kwa hiyo pasipo kusamehe wale waliotukosea, hauwezi ukapata neema, hauwezi Mungu akakusamehe makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana. Nasema kwamba usipoweza kuwasamehe adui zako, usipoweza kuwasamehe waliokukosea, naye Mungu aweze kukusamehe wewe makosa yako. Anahitaji uende kwanza ukawaambie nao ukawasamehe maadui zako, alafu urudi mbele za Mungu na wewe uombe toba mbele za Mungu, ndipo Mungu atakusamehe na utapata kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kisasi si kwetu bali ni kwa Mungu. Maana hata tukiangalia neno la Bwana inasema kupitia Methali 19 Methali 19:11 inasema busara ya mtu huyailisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Busara ya mtu huailisha makosa yake, huailisha hasira yake, naye ni fahari kwake kusamehe makosa. Mwana wa Mungu, mtu mwenye busara ni yule ambaye anajua kuchukuliana. Mtu mwenye busara ni yule ambaye ana moyo wa kusamehe. Haijalishi mtu amekutenda nini katika maisha yako. Haijalishi mtu amefanya nini katika maisha yako. Tulikuwa wangali katika dhambi, lakini Mungu kwa neema yake, lakini Mungu kwa rehema zake akaweza kutusamehe sisi makosa yetu. Sisi ni nani ambao tunashindwa kuwasamehe ndugu zetu makosa? Kwa nini sisi tukikosea tunaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu nisamehe? Mwana wa Mungu, unaweza ukaenda mbele za Mungu tunafanya maombi ya toba, kumbe wewe huku nyuma kuna mtu hujapatana naye, kuna mtu alikukosea bado na hasira naye. Maana hasira nayo ni dhambi. Neno la Mungu linasema ya kuwa kwamba jua lisichwae angali bado na hasira ndani mwako, maana utampa nafasi shetani ya kuja kuingia na kupanda uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mioyo ya kusamehe na kuachilia. Usisamehe tu kwa kinywa, bali achilia ndani ya moyo wako. Adui yako ukimuona, muone kama rafiki yako, mnyweshe, mvishe, mlishe, maana tayari umeachilia ndani ya moyo wako na umemsamehe. Sio mume na mke, nimekusamehe, akati bado hamlali kitanda kimoja, wakati bado hamshirikiani kwa pamoja. Sio kumwambia rafiki yako eti oh, nimekusamehe, lakini bado hamshirikiani kwa pamoja.
Hiyo bado hujasamehe na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasome neno la Bwana hapa kupitia Warumi 12:19. Neno la Bwana inasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, anena Bwana. Mwana Mungu, tujiepushe na ghadhabu ya Mungu, tusijilipize kisasi. Ndugu yako kakukosea, usiseme ya kuwa nitakuja nimkomeshe, nitakuja nimtendee, nitakuja nimuue. Hapana, amekukosea. Hata kama ajaja mbele zako kukuomba naomba unisamehe, bali wewe ndani yako lazima ukubali kumsamehe, lazima ukubali kuachilia. Maana kama Methali imetuambia kabisa vizuri sana kwamba Methali 19:11 imesema busara ya mtu huailisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Mwana Mungu, haijalishi mtu amekwambia naomba unisamehe, haijalishi mtu ajaja kukwambia naomba unisamehe, bali nenda mbele, nenda uambie nimeachilia na nimekusamehe. Kuwa na amani ndani ya moyo wako, maana neno la Mungu linasema tutafute, tuwe na bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, maana hakuna atakayeuona ufalme wa Mungu pasipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Amani inatokana wapi? Amani inatokana na sisi kusamehe makosa yetu. Amani inakosana na sisi kusamehe. Amani inatokana na sisi kukubali kuachilia waliotukosea ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni dhambi endapo utashindwa kumsamehe ndugu yako makosa. Haijalishi amekuja kukwambia naomba unisamehe, haijalishi hajakwambia naomba unisamehe, bali kusudi letu na agizo ambalo Mungu ametuagiza sisi ni tusameheane, tuchukuliane, tuwe na amani na watu wote, tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna mtu atakayemuona Mungu pasipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, hili somo ni zuri sana na natamani siku ya kesho tuendelee kujifunza. Ni somo zuri sana, namna moyo wa kusamehe na kuachilia. Mwana Mungu, najua kuna marafiki zako patani nao mpaka sasa. Najua kuna watu usemezani nao mpaka sasa. Najua kuna mume na mke wanandoa mmechukiana, hamsemezani mpaka sasa. Lakini Mungu ameleta neno hili ya kuwa tusipowasamehe wenzetu makosa yetu, nao hawawezi, naye hawezi akatusamehe sisi. Inashangaza mwana wa Mungu, upo kanisani unaabudu, unasema Yesu ni Bwana, alafu bado huku nyumbani umegombana na mke wako na bado hamjapatana. Ni heri mkapatane kwanza, alafu nenda kanisani sema Yesu ni Bwana. Nyosha mkono wako nikuombee. Kuna furaha ndani ya mtu ambaye anasamehe makosa, maana neno la Mungu linasema kupitia Mathayo 6:14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, kuna faida. Faida ya kwanza, utakapomsamehe ndugu yako makosa yako, utakapomsamehe adui yako makosa yake, naye Mungu atakusamehe wewe makosa yako. Maana sisi ni wanadamu, kuna mengi ambayo tunatenda ni chukizo mbele za Mungu, lakini tukikubali kuwa ni watu wenye mioyo ya kusamehe wengine, tukikubali kuwa ni watu wa kusamehe wale waliotukosea, naye Mungu wa mbinguni atatusamehe sisi makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili, ukimsamehe ndugu yako makosa yako, ukimsamehe aliyokosea makosa yako, unapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakuwa tayari umeitimiza ahadi ya Mungu, utakuwa tayari umetimiza agizo la Mungu kwamba muwasamehe waliowakosea. Samehe 7 mara 70. Kusamehe hakuna kikomo, kusamehe hakuna mwisho. Akikukosea, awe amekuja kukuomba msamaha au hajaja kuomba msamaha, lazima wewe ukubali kusamehe na kuachilia ndani ya moyo wako ili uweze kupata kibali mbele za Mungu. Maana hauwezi ukapata kibali machoni pa Mungu endapo utaendelea kusamehe makosa. Maneno ya Bwana linasema Mathayo 5:15. Neno la Bwana linasema, basi msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba wa mbinguni hawezi akawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo huwezi ukasamehe, lakini ukishasamehe ndugu yako aliyokosea, naye Mungu atakusamehe makosa yako na utapata kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine, utakapokuwa ni mtu wa kuwasamehe wenzako, utakuwa ni mtu wenye moyo wa kusamehe waliokosea, utapata furaha nafsini mwako. Utapata furaha nafsini mwako. Maneno ya Bwana inasema Kuweni na bidii, kuweni na bidii au kuweni na bidii katika imani. Tuwe na bidii au tutafute kwa bidii, tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, maana hakuna awezaye kumwona Mungu pasipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mwana wa Mungu, utakapomkosea, utakapomsamehe aliyokosea, utapata furaha nafsini mwako, utapata amani nafsini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna watu tunaelewana. Utakapokuwa ni mtu wa kusamehe makosa, wa kumsamehe aliyokukosea, utapata amani ndani ya moyo wako. Maneno ya Mungu yanasema, tuweni na bidii, tuwe na amani na watu wote, na huo utakatifu, maana pasipokuwa nao hakuna mtu atakayeweza kumwona Mungu. Kwa hiyo amani inapatikana endapo utaweza kumsamehe ndugu yako makosa, maana utasamehe na kuachilia, na moyo wako wa ndani utabaki na amani, maana utakuwa umetimiza kusudi la Mungu, naye Mungu atakuja aketi ndani mwako, maana yeye ni mfalme wa amani, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa amani, ni Mungu wa furaha. Kwa hiyo tukiwasamehe rafiki zetu, naye Mungu atakuja aketi ndani yetu na kutupa amani nafsini mwetu na kutupa furaha ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida. Mwana wa Mungu, ni wengi wanatukosea, ni wengi sana wanatukosea. Lakini ili uweze kuwa na amani ndani ya moyo wako, lazima uwe na moyo wa kusamehe. Lazima ukubali kusamehe na kuachilia. Yusufu aliwaachilia ndugu zake, hakulipiza kisasi. Maana kisasi ni kwa Mungu na si kwa mwanadamu. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa kusamehe mbele za Mungu, unapokuwa na moyo wa kusamehe kwa waliokukosea, nawe unapata kibali mbele za Mungu. Naye Mungu unapata kibali mbele zake. Naye Mungu anafurahishwa nawe. Maana Mungu anapendezwa na moyo wa msamaha. Mungu anapendezwa na moyo wa kusamehe. Kwa hiyo utakaposamehe, naye Mungu atakuja ndani yako. Naye Mungu atakupa amani nafsini mwako. Watu wengi wamekuwa na magonjwa, wamekuwa na pressure sababu ya kutokusamehe. Watu wamekaa na uchungu ndani ya mioyo yao. Watu wamekaa na uchungu wa maadui zao ndani ya mioyo yao. Watu wamehifadhi watu ndani ya mioyo yao. Wanashindwa kumhifadhi Mungu, wanashindwa kumweka Mungu ndani yao, wanakaa na watu ndani ya mioyo yao. Achilie upate amani ndani mwako, samehe upate amani ndani mwako. Maana utakapoendelea kuwashikilia watu ndani ya moyo wako, utakapoendelea kuwashikilia watu ndani ya moyo wako, tambua ya kuwa moyo wako hautopata amani. Maisha yako hayatakuwa ya furaha, maana utakuwa na uchungu ndani ya moyo wako. Ukimwona aliyekukosea utakuwa ukiumia. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, tumejifunza juu ya kusamehe na kuachilia kwa wale waliotukosea, na ni agizo ambalo Mungu anasema tusameheane sisi kwa sisi. Samehe 7 mara 70. Ndugu yako akikukosea msamehe, akirudi tena msamehe, akirudi tena msamehe. Kusamehe hakuna mwisho. Kama kuna ndugu zako hampatani na Mungu amekusudia tuweze kusameheana, nataka tukaombe. Nenda mwambie ndugu yako ulinikosea, ila kwa moyo mweupe nimekusamehe. Kuwa na amani, niwe na amani, na maisha mengine yaendelee. Mnyweni na soda mnywe na mfurahi kwa pamoja. Nyosha mkono wako na twende mbele za Mungu. Baba, wewe ni Mungu uwezaye na ni Mungu toshaye. Kama vile uishi neno lako lisemalo, tusameheane 7 mara 70. Haijalishi maadui zetu wametukosea mara ngapi, haijalishi marafiki zetu wametukosea mara ngapi, haijalishi ni vikwazo vingapi vimeingia katika maisha yetu vikatufanya tushindwe kuwasamehe. E Bwana, kwa uweza wako na nguvu zako, kama neno linavyosema ya kuwa tusamehe 7 mara 70, na si Mungu tumesamehe waliotukosea, na ututie neema ndani mwetu ya kuwa na mioyo ya kusamehe, ya kuwa na mioyo ya kuachilia, ili tuweze kuwasamehe waliotukosea kama vile wewe utusameheavyo sisi, na sisi tukaweze kusamehe wanaotukosea. Asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, maana wewe ni Mungu wezaye na ni Mungu toshaye. Ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Mwana Mungu, Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Nenda kwa rafiki yako ambao mlikuwa msemezani, nenda kwa jirani yako ambao mlikuwa msemezani, mwambie nimekusamehe. Tuanze mambo mapya, ya kale yamepita. Uishi katika upendo wa Bwana, tupendane katika roho na kweli, na tuyafurahie maisha katika utukufu wa Bwana. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Ulikuwa nami, naitwa Anthony, na hii ni madhabahu ya Sema na Mungu, anapatikana maneno ya Bwana. Kwa maombi na maombezi nitafute kupitia 0655938597. Mungu akubariki na wakati mwema, tukutane siku nyingine ya kesho.